Media, we maximize your potential.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Naitwaga G Glory Jina na hii hapa ni Michael Bella Media. Nyuma ya kamera niko na Brother G, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe, like, comment, lakini pia share kwa wapendao ili nao wapate kile ambacho unakipata kila siku ndani ya Michael Bella Media. Lakini pia bwana, leo mimi sijakuacha kinyonge na wala siku zote huwa sikuachi kinyonge. Leo niko na exclusive ya kibabe, niko na Bimdash hapa, binti fulani hivi mrembo wa Jean, tutaenda kumtambua kwa majina, lakini pia tumemuona sana kwenye mitandao ya kijamii. Ikiwezekana tutajua pia ni kwa sababu gani sasa hivi anaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama huja subscribe, hakikisha una subscribe mara nyingi sana, hakikisha una share ili marafiki nao wapate kile ambacho unakipata wewe. Bana, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko fresh mrembo? Wanakuitaga nani?
Naitwa Berta Mlala OG, jina maarufu ni Cheka Usiogope.
Usiogope niite.
Usiogope tu niite hapa kempu.
Hapa ni wapi?
Hapa ni kempu.
Hapa ni wapi?
Hapa ni kempu.
Ah, bwana, mimi nimemjua huyu dada baada ya kutazama video nyingi za kimtandao ya kijamii, anakwambia hapa ni wapi?
Hapa ni kempu.
Hapa ni kempu, usiogope niite. Hakuna kauli nyingine unasemaga kama wanaume wa kempu wanafanyaje? Maboi wa kempu boy. Ah, tuachane nayo hiyo. Lakini pia bwana, mi natamani tupige story sana leo, ikiwezekana nijue ni kwa Nyago uliendaga kufanya nini, maana tumeona kwenye picha nyingi ambazo zilikuwa kwenye sherehe ya Nyago, wewe pia ulikuwepo. Kwa hiyo tunatamani kujua ulienda kufanya nini na ulikuwa kama nani?
Mi kwa Nyago nilikuwa kama dada yake na kama rafiki yake wa binamu zao. Yeye ndo alikuja kuniita kwetu.
Okay. Walikuja kukuita bwana, twende kwenye sherehe.
Twende kwenye sherehe. Nikasema sherehe haiendaji tu kurupuka. Kaambia mama niende sherehe, sema hawezi kosa uende. Nikaenda.
Okay. Ah, sawa. Lakini pia tulikuona umeshika shera ya bibi harusi, nikimaanisha kwamba ni Dogo Zuu. Ile nafasi ilikuwa ni ya kwako au ilikuwaje mpaka ukashika shera?
Yaani mimi nishangaa sana mimi kushika shela na sikuwa na yawazia yoyote kama nitaweza shika shela ya Dogo Zuu.
Okay.
Tulikuwa kwao, tulitoka nani barazani, watu walikuwa chumbani kwa Nyago. Sio tunatoka barazani, bakaniambia na Nyago mwenye mwenye msaidie kushika shela.
Okay.
Nikasema poa, vitu kama hivyo ndo napenda, ndo napendaga.
Unapendaga. Okay.
Unasikia? Kufika kule tukashika, lakini tukufika uwanjani tukamfikisha hadi kwenye kochi. Najua kaka wa bodyguard kakuwa Gabone na mke wa Gabone pia. Tena mkutoka tunatoka tena, nikashika shela. Afande Teddy akaniambia mtoto mambo, kaambia poko poa poa. Nyago nani yako? Nyago ni kakaangu, mbona nimetokea kukupenda Afande Teddy.
Afande huyo amekupenda.
Afande Teddy anaikaga makere.
We.
Akasema mimi nifikia kukupenda. Akasema choni ni wapi? Nikampeleka. Nikampeleka nikarudi. Akaniuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kempo bro, na usiogope sana.
Okay. Niite me.
Niite tu.
Utaitika.
Nitaitika.
Ah, natamani kujua hii kauli yako ya niite ilikujaje kujaje mpaka ukaanza kusema niite bro?
Kauli yangu ya kumuita mtu kama bro niite.
Yaani hiyo niite niite.
Yaani tulikuwa na chat na kakaangu, najua namfahamu sana, kakaangu Huseni, kakaangu Ikana na rafiki yangu kipenzi Suzana na Recho ndo dadangu.
We. Recho ni dadako?
Recho ndo dadangu, alinipenda sana na mimi nikampenda, akanilea kama vile mdogo wake na mimi nikamshikilia kama vile mdogo wake.
Recho gani kwanza?
Huyu Recho pia huyu hapo je hapo Kempo hapo.
Okay.
Wa diwani.
Ah, kwa hiyo Recho ndo dadako.
Recho ndo dadangu kipenzi sana tu.
Lakini kuna stories zilisemekana kwamba Recho amepostiwa.
Amepostiwa? Ah, yote shega tu, usiogope niite.
Eti amepostiwa sijui
Vyambese yote shega tu. Aliongelewa mengi toka tumboni la mamake. Yeye ni kama ndani asiongelewe. Na mimi ndo aliniongelea mengi tu na vinavi.
Okay. We.
Waliniambia nafanana kama Popi, nafanana. Nilikuwa natafuta wanafiki wangu na niliwapata hapo je hapo wanafiki ni wengi.
Wengi sana.
Akishabombani ni wengi tu mno.
We. Kwa hiyo wanafiki bombani ni wa kutosha.
Yaani wakutosha eti ya kutoa, eti ya kupendeza, akatoa kaambia haunilishi univishi, utanifanyia nini?
Hebu geuka kwanza waonyeshe.
Utanifanyia nini?
We.
Watakufanya nini jamani? Mtamfanya nini mwanamke mzuri kama huyu? Lakini pia tukianzana pale kwenye marafiki, nimesikia umesema marafiki kama watatu hivi kama sio wanne.
Rafiki yangu kipenzi sana hapa Kempo alikuwa Suzana wa Dibali, najua ni mdogo wako.
Suzana.
Suzana ndio rafiki yangu.
Da Suzi, shout out sana, una rafiki ambaye bwana ana vibe la kutosha. Nadhani kwenye ukuaji wenu mlikuwa mnabadilishana mawazo, maana akili zinaendana endana kidogo. Ehe, mwingine ni nani?
Mwingine ni Recho, mwingine ni Edwine.
Edwine.
Edwine hapo mkiwa die.
Okay.
Ndo rafiki yetu, ndo tulikomaaga kabisa. Mara tunaenda lala kwenu, tunaenda lala kwa Dibale, tena tunakuja kwetu pale kwa Maika na Mama Mia pale pale ndo tukakoma. Alafu Suzana kwenda Kanada, mimi nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeenda Mwanza.
Okay.
Kurudi hivi nikasikia Suzana ameenda wapi Kanada.
Kanada.
Ameenda jendaje? Akasema alienda na alikutafuta sana.
Sana.
Alikutafuta sana. Najua simu yake ilipoteaga. Hadi zetu zilikuwa niachie simu. Kaambia bro, isikuwe mambo mengi, we ni rafiki yangu. Si wengi walisema eti Suzana akienda kule atakumbuka, hata leo bombani naambiliwa Suzana atakutumia. Nikamwambia Suzana, kama ni Suzana nilikuwa nalala naye kitanda kimoja, tunaenda kufua mtoni, hata nitumia hela ni lazima.
Iwe kimoja.
Suzana niambia, nikamwambia alo, mbona anakuongelea? Achana nao shogangu, fuatana na mimi, utakula mengi.
That's Suzana huyo ndo anakupa.
Suzana shogangu sana, tena mke wa akili. Mimi ndo nilituma Suzana na Rendera na huyo huyo ni binamu yangu tena, nikampenda sana.
We. Kumbe story ni nene. Atuachane na habari za Suzana maana stori zimekuwa nyingi. Kwa nini ulishika shera ya Nyago alafu wewe yani ilikuwaje tu ukaenda enda tu ukashika shera ya Nyago, ya mke wa Nyago?
Si tulienda, walisema wajiwani wote hawatachukua nini kadi, wakasema wote waende bure.
Bure
Tukamkuta umoja walinzi hapo, akatukatalia, tukashuka pale kwa Nyago.
mkashuka.
Kaambia Nyago, mbona nakataa tusingie? Sema mtaingia. Wewe shika shela, unasikia? Wewe shika shela tu, yaani wewe ni lazima utashika shela na utaingia. Njoo mimi ndo nilikutoa je mpaka nikulete huku. Nikamwambia poa, hapo kuna shida. Tulikuwa na shayo hapo ule pale ndio tulikuwa bakamshika, najua na nani huyo na binamu yake ndo alimshika na sisi tukaingia tukafika pale, nikampeleka kidogo kiwanja hadi nafasi yake, yaani nikarudi nikakaa kitu, akaniambia kwa nini umekaa hapo?
Achana. Ehe, mkaingia.
Akasema ungekaa kule. Kaambia hapana, mimi nataka nikae.
Ukae hapa.
Yaani nilikuwa nimekaa, Gaboni akanisimamisha. Sikuwaji mshee moja, ila nilisimamishwa na wagarso kama ni wanne. Simama uingie kushee moja, mimi nikaanza kata. Akasema hapana, nikasema acha nisiwapatie aibu, acha nisimame kipambe.
Aibu. Kipaumbele.
Mwanamke kipaumbele, jiamini, hapa ni kempo.
Jiamini, hapa ni wapi?
Kama hapa ni kempo.
Aha, tuendelee. Aha, baada ya kusimama.
Tukasimama pale, tukaingia, wakatushika picha, tukamtolea, nilikuwa tuna 20,000. Nikaenda toa zawadi kushee moja. Kukama rafiki yake ya Dogo Zuu, waniambia kama ni mie rafiki kama Dogo Zuu. Tukamtolea tena zawadi, nilisimama pande miwili. Tena afande Teddy akaniita, tukapigwa picha. Najua tulishuka tuko labo na nilivuma sana mtandaoni.
Ulivuma sana, ndo sababu ya mimi kukutafuta leo. Labda pengine unapenda kuwa nani? Unapenda kuwa msanii, unapenda kuwa mwigizaji au tu unapenda kuvuma mitandaoni kama unavyovuma sasa hivi?
Mimi kuwa msanii haijakuwa ndoto yangu kwa sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi kitu kuwa msanii ndio tulikomaa sie bote hapo. Yaani kukuwa msanii sijawaza na sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako.
Na hapa ni kempo, hata nitumike usanii hapa kempo. Hela zenyewe za kempo ni ndogo. Nikiangalia hela za mjini ni nyingi sana kuzidia za hapa, hata Kigoma pale hela ni nyingi.
Kwa hiyo wewe kipaji chako ni nini?
Kipaji changu labda kidogo tu nikuwe mwigizaji tu basi natosha.
Unaweza kuigiza?
Naweza, yani siogopi.
Hebu tuigizie kidogo. Yaani tupe tu kaigizo kadogo.
Tuigize. Yaani mimi naweza popote pale. Yaani sasa hivi siogopi, ndio maana niwaambia hapa ni wapi? Hapa ni kempo, sio hanilisha ni hata nifanya nini? Waliosema shepu hatuna na tunatamba nazo.
Sema kwamba una shepu na shepu unalo na unatamba nazo.
Aha, na natamba nazo. Mi ni mlala OG. Hapa ni wapi? Hapa ni Kempo.
Okay.
Yaani mie ni mlala OG, la sikomala kubalala, nilikomala kubashimuma hadi nikakuwa rafiki yake Suzana kipenzi sana, na sijui kama nitamtoa sura yangu hapa, nampenda sana.
Unampenda sana.
Yaani yeye na Recho nampenda sana.
Na mwingine nani?
Recho, Edwin nawapenda sana. Yaani hapa kote Kempo na rafiki tu watatu.
Okay. Watatu.
Yaani wengine wote ni wanafiki.
Wanafiki, wanakuzingua zingua.
Kuna rafiki wa kupiga nayo story bombani na ukimaliza na unaondoka. Si kama wale walikuwa kwetu, wanafiki wale. Baadaye watatoa comment, mimi nipo. Nikamwambia yote shega, posti yangu utaiona mbaya, nikijitupa bila mbesi kumbe itakuwa ni hatari.
Kumbe ni hatari.
Hey.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu unaweza ukafanya hivyo ukajitupa vya mbele.
Ah, sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako.
Ehe. Ila wanaona mimi ni ajabu sana mimi kujiweka kujipaka poda kuonekana kama popi, wa mingi wananiongea sana na ile je ile. Kuna watu wanatoa comment yote. Nilikuwa napenda nione wanafiki wangu, hapa ni kempo, hapa ni wapi?
Hapa kitu.
Hapa ni kempo. Siogope aniite.
Niite, usiogope.
Niite. Ndio maana niliwauliza jana hivi, nilikuwa kwa Onyago. Jua pale kwa Onyago kulikuwa sherehe mida ya usiku. Kaambia mbona watu wanatoa nani sana maneno kwa ajili yangu.
Kulikuwa na sherehe nini?
Kulikuwa sherehe dada yake mdo alizalaga Ulaya, uzi mjua Suzana ataweza kumfahamu. Unasikia? Kaambia mbona mnatoa comments nyingi eti nini? Mbona Bebe Star alijiambia yeye ni single na kati ana mume na mzidi nini?
Bebe Star.
Bebe Star, Shani Bebe Star.
Okay, mke wa Nyago
Mke wa Nyago mwenyewe mwenyewe.
alijiita single mother.
Ye ni single, aliandika maneno mengi tu, tukasoma pale na akavitupa mtandaoni. Yaani kwanza mimi nashangaa hata niseme hapa ni kempo, ni washamba.
Hebu tupe kwanza huo ubuyu. Tupe kwanza huo ubuyu.
Nikamwambia hivi hapa ni kempo. Yaani wanaona mimi kujipaka tu poda, watu waliwaka sana, walitoa wanafanya, na nikamwambia hivi kumbe mjiona uchi wangu ingekuwa ni hatari.
Wakati watu wanafanya ingekuwa ni hatari.
Ingekuwa ni hatari kwa nini? Yaani mimi tu kuposti tu kujipaka poda nyingi, wakaniambia eti niko kama popote shega tu. Sasa hivi siogopi. Nilisema toka tumboni la mama yangu, hapa siogopi.
We. Okay.
Nitamwogopa mamangu na babangu na wakubwa kwangu, lakini mwenzangu siwezi kumuogopa. Wananiongea mengi watu wa comments pale kubomba eti uko sawa pope kupendeza yote shega. Mimi namzidi nini waliojiposti bila mbesi? Na wazidi nini? Mbona nataka kuongeleana? Nilisema mengi toka tumboni la mamangu. Ukifanana na maneno ya hapa kempo, hautakufaga na vangu.
Jamani, huyu dada ni anafunguka kiasi kwamba jamani, mwache kumuongelea, mwache kabisa kumuongelea.
Yaani staki mazoea, staki mazoea.
Hataki mazoea.
Yaani niko serious, staki mazoea.
Hapa ni wapi?
Hapa ni kempo.
Lakini pia natamani kujua labda pengine unajishughulisha na nini?
Kubiashara huku nini?
Vyovyote tu, yani kitu ambacho unajishughulisha nacho.
Ah, mimi ningaliji mwenyewe, ningaliji peke yangu. Nilikuwa jishughulisha na rafiki yangu tu Edwin hapo. Kaona Edwin angaliji na mambo mengi, sasa hivi nipo mwenyewe. Sina mpenzi, nipo single. Lakini wananiongea, ningekuwa na mchumba je, ingekuwa ni hatari.
Lakini tuliona posti za Mai au uliolewa wewe?
Niliolewa na nikatoka, si ndio nakuaga na inaishaga. Si ni maamuzi tu.
Maamuzi bwana.
Yaani maamuzi tu bro, yaani kiamu hapa ni kempo.
Ndoa ni nini? Hapa ni wapi?
Hapa ni kempo.
Kwa hiyo mtu akiamua tu unaweza ukaolewa na ukatoka.
Na nikatoka. Kwa nini nimetoka? Nimetoka kwangu, nilikuwa na malengo yangu. Kutoka kwangu kwa nini? Mimi nilikuwa naolewa mbwa pili. Bi mkubwa alibalinaga toa mali kwangu hawakutoa. Tena chapi tena nilikuwa ndani kama mwanaume. Tena mimi kama mwanaume.
Mwanaume yaani kivipi?
Yaani mume wangu fashion zake anakunywaga pombe, yani usiogope, muite tu usiogope. Lakini anakuga msafi sana, anajikutaga sana.
Ni star.
Ni star hapo kempo. Kama ni madana afikaga.
Hapo kuna watu wanamwangalia, wanamuona wanakuangalia, wanakuona kama vile huyu mwanamke
Wanamwangalia. Yaani hatuendani, ndo alisemaga. Yaani tulikuwa tuwazi kama utaolewa. Mlikuwa mwazi kama nitaolewa. Nilikuwa sijaamua. Lakini
Kwa hiyo ndani mwanamke ulikuwa, mwanaume ulikuwaje?
yaani mume wangu ni msafi sana, tena ni star. Anasikia hadi da, hadi sau za bwana wangu ashikafika. Unakuta tu anatoka zake, anaenda zake kunywa pombe. Unaona tena mi Na nikipata hela kama ni kwetu, kama ni Recho, kama ni Suzana, nachukua nguo, nataka bwana wangu avae kitu kia VIP, kitu kinanifaa maisha na ndio kimfaa mume wangu. Sikutaka mume wangu achekwe kwa ajili yangu, na siwezi kubali.
We. Kwa hiyo ulikuwa unafanya kumhudumia mwanamume na uko kwako.
Yaani kumhudumia kila muda kwa ajili yangu tu. Si alikuwa mume wangu na alikuwa bebe na nilikuwa natamba naye.
Alikuwa bebebebe. Wewe.
Ndio nimwambia mume wangu usiogope, hapa ni kempu.
Lakini pia umesema kwamba unaweza kuigiza, lakini natamani kujua maybe unatamani kuigiza na nani hapa kwetu, maana waigizaji ni wengi sana.
Yaani kifupi waigizaji bado sijawatambua kihivyo. Ila naongelea watu mengi lakini bado sijawatambua.
Kwa hiyo wewe unatamani uigize na nani? Mama Zuu, Gatuso, Popi au waigizaji tu wa unapenda kuigiza kuwa mwigizaji wa kuchekesha au wachekeshaji au unapenda tu kuwa movie za serious?
Movie za serious kama hivi tu niko serious. Yaani mtu akijipata mwenyewe hakuna kucheka na kuna kucheka. Ikisema ni mada ya kucheka, mada ya kutabasamu, ya kuonesha mwanya wako, wa kuonesha ulimi wako teshe.
Hebu tuonyeshe kwanza mwanya mdogo. We, thubutu. Hebu sema thubutu.
Subutu.
We, anaitwaga nani?
Mlala hoji usiogope. Nataka nitoboe maisha yangu, wanisaidie na niko na followers wengi sana. Sitaki wanafiki wanaoniongelea mabaya, mimi siwataki. Ndio nataka nitoboe maisha. Mwaka kesho nitakuwa na maisha yangu. Kila siku sitalelewa na mama na baba, hapana. Nishajitambua, jua nishaolewa, nishapitia mengi na mpaka hivi napitia mengi. Unasikia, ndio hivyo.
Kwa hiyo unatamani watu wakutoe sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine.
Hakuna shida.
Lakini pia nadhani una neno lolote la kuambia mashabiki wa Michael Bella Media na wale wapenzi ambao wanakuangalia kwa sasa hivi, watu ambao wanakuangalia, waambie tu neno la mwisho.
Mimi nataka tu anisaidie, najua wananiongea mengi. Yaani nikiangalia kama je kama wapi, ila mimi siwajui, taarifa zinanifikia.
Zinakufikia. Wewe unatumia mitandao ya kijamii?
Zinanifikia.
Unatumia ya simu?
Yaani mimi natumiaga simu ya mamangu. Kuna simu fulani kwetu, kuna simu mbili. Sasa simu moja ipandishagi mtandao. Ndio sasa hivi natumia, lakini posti zote mimi nazionaga.
Oh. Unaziona?
Yaani naziona walionitukana, waliotoa comment, wengine ma voice. Ah, sikuwa namwazia cheka vile, ndashakuwa nisikia voice. Kuna mdada kama ni mdada gani wa Marekani. Eti si, kama ni wa Marekani kama ni hapa Kempo mimi sijui. Eti sikuwa na kuwazia vitu kama hivyo. Eti watu wako na kucheka sana, kuna kulegesha hapo pinga. Mimi siogopi mtu anilishi, hanivishi, hata anifanya nini.
Atakufanya nini?
Hata nifanya nini tu hapa Kempo.
Huo unaitwaga kujiamini
Mwanamke kipaumbele, mwanamke ni kujiamini.
wewe.
Yaani mwanamke ni kujiamini.
Na la, tungetambua jamani, mimi maswali yanaongezeka, watazamaji mtanisamehe. Tungetambua unatumiaga kilevi chochote labda?
Kilevi. Hapana, sio pigo zangu.
Au unywaji pombe?
Ah, sinywangi pombe.
Au vuti bangi? Au tumii madawa kulevya?
Ah, sio. Yaani sio pigo zangu hizo zote.
Jamani, mwanamke ambaye hatumii hivyo vitu na anajiamini kama hivi, tumpe urahisi. Makofi kwake, anastahili urahisi jamani, tumpe urahisi. Mimi jamani, naomba nisiwachoshe na mimi msinichoshe, yani kifupi tusichoshane. Naitwaga G Glory Gina, nyuma ya kamera niko na brother G, lakini pia kuna hashtag Munene. Nadhani nikisema hapa ni ndefu sana. Tunaendelea kukiwasha. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe na nyingi sana like, pia share kwa wapendao ili na wapate kile ambacho unakipata wewe kila siku ndani ya Michael Bella Media. Thank you. Bye bye.
Bye.
Bella Media, we maximize your potential.